Kutimia kwa matokeo chanya. Ndugu mwandishi, vijana waliowaona hapa siku ya leo ni vijana ambao wanatokana na matokeo chanya ya juhudi zinazofanywa na serikali. Swala la kuunganisha Watanzania kwenye fursa za ajira nje ya nchi ni agenda ya muhimu katika nchi yetu na ni agenda ya muhimu katika serikali yetu hii ya awamu ya sita. Na kwa sababu hiyo mpaka sasa tuna mikataba ama tuna hati tatu, tumesaini hati tatu za makubaliano na nchi tatu. Ya kwanza ni Qatar, tumesaini hati ya makubaliano katika suala la kuunganisha Watanzania katika nchi ya Qatar, ambapo hawa vijana 25 waliowaona wanaenda katika hiyo nchi. Lakini pia tumesaini hati ya makubaliano na nchi ya Saudi Arabia kwa ajili ya suala la kuunganisha Watanzania nje ya nchi. Vile vile tumesaini hati ya makubaliano na nchi ya Falme za Kiarabu UAE. Lengo tu ni kuunganisha Watanzania na fursa za ajira zinazojitokeza katika hizi nchi. Ndio maana nasema kwamba ninayo furaha kwa sababu hizi ni jitihada zinazofanywa na serikali na nchi kwa ujumla kuhakikisha kwamba fursa zinazojitokeza katika soko la ajira katika nchi za wenzetu Watanzania pia waweze kuzichangamkia.
Okay, kwanza pia napenda kushukuru vijana wamefuatilia process vizuri na wamepata maelekezo sahihi, na tunaamini kabisa watakuwa mabalozi wetu, mabalozi wazuri ili vijana wengine, kwa sababu fursa ziko nyingi sana nje, na naamini kupitia kampuni hii ambayo tumewapeleka vijana wetu watatekeleza yale ambayo yote tumewafundisha, na kama kuna changamoto ya aina yoyote, nafikiri tumeshaongea, ziko balozi zetu kule husika na zinafanya kazi sahihi kabisa. Vile vile ningependa kuwashukuru wa TAESA ambao ni waratibu wetu ambao wameweza, na kama mmeona hapa wameweza kuhakiki jambo na zoezi linaenda vizuri kabisa. Yes, vile vile napenda kushukuru serikali yetu kwa kutupa saizi kipaumbele kwa kuweza kufanya kazi ambazo zenye star, kazi ambazo sahihi na watu wanaenda nje bila tatizo lolote. Vile vile ningependa kuweza kuwaambia watu waje kwa wingi, tuna fursa nyingi sana sana. Saizi kwa mfano tuna audition nyingine inakuja ya Dubai, watu wanahitaji zaidi ya 500. Kwa hiyo waje wengi, wanahitaji wanawake na wanaume, sio kazi za housemaid tu, wanawake na wanaume wote, kuna yaani kazi za mahoteli, professional tofauti tofauti. Asante sana.